Is it important to officiate your marriage? How do you make your marriage sweet? Today, we get to meet a couple as we explore these important questions. Welcome to Decoded. My name is Deyan Masinde. I am a relationship and marriage coach. Every week, I sit down with different couples to find out what issues in their relationship or their marriage they need decoded. Welcome.
Okay, naitwa Seth Chalo, kutoka Kitui County na home ni Mwingi North, place inaitwa Tseikuru, na huyu ni Regina my wife na tutajiintroduce.
Naitwa Regina Kembo kutoka Kitui. Home ni Mwingi Tseikuru, place inaitwa Masiungwa. This is my husband.
So tulimeet kwa kisima, kichota maji for the first time. Then ili happen nilikuwa natoka Nairobi naenda Ocha kutembea tembea kiasi. So evening moja nikiwa tunapiga raundi huko hivyo, my sisters walikuwa kwa kisima wakichota maji pia. So ndo nikampata akichota kisima, and then hiyo kisima ilikuwa deep sana. So nilikuwa afraid of hizo heights, but nikajaribu nikamsaidia saidia ndo ni create hiyo atmosphere, ndio msee ni mpoa ndo tuweze kuongea. Na and at that time nikamuitisha namba, tukaanza kuconnect na kuongea tukijuana juana.
Mi nilikuwa tu namuona na kazini yake mwingine, sikuwa hiyo kazini yake sikuwa nampenda, lakini kutoka ile siku alinisaidia kuchota maji, kutoka hiyo siku nikaanza kumpenda na tukaanza kuongea.
So after that tukaendelea kuongea. Hiyo time hakukuwa WhatsApp, kwa hivyo hatungetumiana picha. Ilikuwa inabidi either nitafute fare kiasi, nifike home, nimsalimie hivyo. So the second time tulimeet nilikuwa sikuwa poa sana. So ile do nilifika nayo home ikabidi nibakishe kiasi ya kurudi nayo Nairobi, and then akaniambia nataka tuende out. Sana mi sina kitu. So the only thing I had to do ni kumwambia, kuongea naye kiasi, nikajua tunaweza ongeaje, akaniambia naweza support. And then hiyo place ilikuwa inabidi tulipe bike 700 to and fro, and then hiyo do sikuwa nayo, and then hatunge walk juu ilikuwa far. Akaniambia atanipeleka nisijali, so tukaenda. Alafu
Hiyo siku nilimpeleka out, tukaenda kwa bike. So after nimenunua lunch, akasema ananunua drink kidogo tukunywe. So after that alipata ile punch alikuwa nayo kwa mfuko ilianguka na hakujua. That's hiyo time ndio nilijua kama alikuanga na pesa kidogo. Sasa akaniambia ilikuwa fare ya kurudi Nairobi, nikamhurumia. Yeah.
so ilikuwa funny juu nilikuwa nimeficha do, sikuwa na, nimemwambia totally sina anything. So na mi kuangalia nikaona tumekula lunch, tumetoka ile hoteli tulikuwa, nakumbuka tulikula bahazi, nyama na chapo. So after hapo tukaenda kwa ingine, nikamwambia ndo tukill kill time naweza nunua soda. Kumbe na mimi ile pesa nilikuwa nimefichilia hapo hivi nikijua ndo ya kurudi imepotea. So ili happen akashindwa, haya nilidhani hukuwa na pesa na kumbe uko nazo, but ali understand tu. So after that tukaendelea kuongea. 2016 hiyo time tulikuwa ndo nilikuwa nimetoka shule, I was 20, she was 19. After that nikakuja shule, nikajoin college, hiyo ilikuwa 2016. And na yeye tukikakaa kidogo, hiyo ilikuwa Thika, tukikakaa kidogo pia yeye akakuja Thika. And then ikakuwa sasa amekuja karibu, ikakuwa ni kama relationship imeacha kuivo mbali, so tulikuwa tunaonana either nikitokea shule nampea visit. So tukaendelea tu hivyo.
So after nilikuja shule Thika, nilikuwa nimekuja kufanya course ya cosmetology. So after that juu Thika na Nairobi ni karibu, na alikuwa anakuja anarudi Nairobi kwa hustle kidogo. So ika happen nilikuwa naenda kumsalimia weekends. So hapo ndio nilipata nimepata ball, and after that nikapiga simu nikasema shule imekatika kidogo, nataka kufanya kazi. Yeah.
So ili happen very fast, though nilikuwa prepared. Venye aliniambia tu nilimwambia ni sawa, kama ako na ball hakuna shida yoyote, juu singe imagine mtoi wangu akienda kugrow either venye niligrow bila kuona father figure karibu. So nilimwambia tu ni sawa, though during that time sikuwa na anything, ilikuwa tu ni kama kugamble, venye life ita work out ni sawa, isipo work out ni sawa. Nikamwambia tunaweza move in, ndo tukaanza kuishi pamoja na marriage ikaanza hapo hivyo hadi saa hii tuseme 4 years na story na mkid. Yeah.
So ilikuwa so painful though sikuwa nimepanga kuacha shule kama sijamaliza. Niliona tu nita disappoint my parents, lakini juu walikubali tu, nilikuwa nalia lakini niliona tu juu wamekubali, wacha tu tuoane. So after that tukapata mtoi anaitwa Alian Mumo. Ako 3 years now. Ako playgroup, anaenda PP1 July. Yeah.
So either tuseme as young couples venye tuko, the biggest challenge tuseme hapo mwanzo, the first 2 years hadi sahii imekuwa either akiniangalia anaona sana niko young sana, so anafikiria either time zenye nime move out niko job, labda kuna wengine huko naweza kuwa nimeanza kukimbizana nazo. So mainly tuseme hizo ndo either the biggest challenge. Ile ingine juu ya age, tunakaribiana sana bado, either anaona kuna tu vitu tungine either nilikuwa nafanya the first 2 years kama kuosha vyombo, kumsaidia kufua nguo, ana feel juu sahii either nimeanza kuhepa hizo kidogo kidogo, ana feel either ni kama nime change change. So mainly hizo ndo challenges. So si challenges kubwa, ni tu challenges tu tudogo twenye either tuna work out. Time zenye either niko available naweza msaidia, kama siko available naweza potea. Yeah, so mainly on my side they are the main challenges.
Challenge yenye nimeona sana kwa marriage is like akikuongelesha ukinyamaza, anaona it's like mimi si boyfriend bado, sasa hii mi ni bwana yako, you should talk back nikikuongelesha. So it's like anaona ni madharau, lakini mi nanyamaza tu like si eti simuheshimu.
It's now time for me to have a conversation with this amazing couple from Mwingi. Hey, manzi, mnakaa fiti, mnakaa fiti. Hizo outfits zimeweza. I like the African outfits, eh?
Asante.
Hey, man, and look at your hair, man. I think this is what it is that you say that you went to study cosmetology, beauty, beautician. Very colorful, very unique, very unique. Now, mlipatana kwa kisima, you said.
Ndio.
That's well.
Yeah.
And then here you are. How many years later?
Let's say in marriage 4, kutoka tupatane tu, so those are 6 years.
6 years.
Yeah.
So you were 20 then, and now you're 26.
Yes.
Wow, look at that. And now, how old are you right now?
Now I'm 20, I'm turning 24 July 14.
You're turning 20, 24 in July. Look at that, man. 6 years together. Now, there's something that you told me. Ile siku alikuja kuambia, "Hey, I'm pregnant." Alikuwa analia. Kwanza Regina, hebu tuambie, why are you crying? Why are you crying uko pregnant?
I was imagining venye nimekuja shule, nimepewa fee yote, like na sasa nitatoka shule. So nilikuwa shocked.
Nilikuwa shocked. Yeah.
And then anaimagine huyo msee aruke.
So alikuwa ameniambia nikipata ball atanioa, lakini I was not ready.
Yeah.
Tuseme hivyo, nilikuwa nalia juu sikuwa ready.
Uko unalia juu uko ready.
Sikuwa ready.
Yeah.
For real, sikuwa ready.
Wow.
So
No, so?
that's why I was crying.
That's why you're crying.
Yeah.
Now at that time ulikuwa, I can imagine, what, 21? Ulikuwa
Yeah, tuseme hapo hivyo.
hapo 21.
Yeah.
Alafu umesema saa zingine wanaume wanaruka. Wewe hukuruka. Kwa nini hukuruka?
So tuseme venye madhe alipass 06, nilikuwa na stepdad. So ikakuwa, and then nikamove kwa madhe ya madhe, nikaenda kuishi huko. So nimegrow bila dad hiyo time yote. Then zile challenges, ma hardship, so nikaimagine hakuna reason nilete mtoi in this world na nimwachilie aende kusuffer huko hivyo. So ilikuwa easy for me, already nilikuwa nisha make up, siwezi achilia hata kama sina kitu.
Wacha akuje tu and then from there tutajua venye life itasonga.
Wow.
So siku imagine mtoi wangu aende kupitia the challenges zenye niliona, nilisema ah. So ikabidi tu lazima nikubali.
Wow. Alafu uliniambia grandmother ndo alikulea.
Yeah.
Wow, man. Ungependa kumwambia nini grandmother?
Ah, nampenda sana. Life yangu yote tuseme ni yeye hadi sahi.
Unampenda life yake yote ni yeye.
Yeah.
Na hata ilikuwa kwa grandmother ndo ulikuwa ukienda na ukapatana na Regina.
Yeah, ni yeye. And then juu nilikuwa tu natafutanga wife mwenye anaweza fit, juu ingekuwa ni madhe hawezi kuwa muold sana hivyo, juu alipasa akiwa 35, alikuwa young sana. So nilikuwa natafuta msee, madam mwenye bado atafit ni kuwe juu shosho ni mzee sahii ako 80s, ataweza kumu accept, juu si unajua wasichana siku hizi either venye tu wako ni ngumu waseme hawezi kaa na mama mzee kama huyo. So nilikuwa tafuta mtu najua anaweza kaa na yeye na anaweza mkubali venye ako hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wow, na ilifeelaje kumea bila knowing your biological father? How did it feel?
For me kuwa juu nilikuja kujua ikiwa late sana, and then nilikuwa najua tu my dad ni my dad until
Your stepdad, you think that your stepdad is your dad?
yeah, nilikuwa najua ni yeye na sikuwa najua mwingine until a point sasa nikaona my documents za OC ni different, though sijaikuwa na hiyo courage ya kumuuliza. So from there nayo ikakuwa akafika mahali vitu zikaanza kuchange change hivi, so haikuwa easy, siwezi sema imekuwa easy, but tuseme for him amekuwa there tu, hajai potea ama kuwe msee difficult.
Yeah. So your stepdad amekuwa hapo.
Yeah, amekuwa hapo.
Wow, and this is a challenge, a request to you, dear viewer. Are you there? Are you a father? Have you been a deadbeat father? You see what can actually happen when you forfeit your responsibilities. But also, if in case you were raised without a biological father, guess what? Why don't you be like Seth and decide, you know what? I didn't have a biological father, but mimi yule mtoto nitaleta kwa hii dunia, nitamtunza, nitamshughulikia, nitampenda. Now, hey, Regina, I think kuna kitu fulani uliniambia ati ulipea pesa yako, like some money that you had, ukampatia for school fees or what?
Yes. Yeah, na hiyo time tulikuwa kwa relationship, hakuwa ameniona, I was not assured kama atanioa, but tu niliona amekuwa mzuri kwangu, ananiongelesha vizuri. Si eti alikuwa ananipea pesa. Hizo notes alikuwa ananiambia na venye alinisaidia huko kwa kisima, ni convince tu nisikie kumpenda, si eti alikuwa na kitu. Na nikaona ana face challenge ya kuenda shule, nikaona wacha nimsupport. Nilimpea salary yangu yote ya yeah.
Ukampatia salary yako yote. Ukapatia chali mwenye hata bado hujamuoa, your man, ukampatia like shika salary yangu.
Nilitrust tu ata nini atakuwa mzuri, alafu nikampea salary yangu yote.
Ukasema unamtrust atakuwa mzuri.
Yeah.
Now for you, Seth, venye alikupatia hiyo pesa ulifeelaje?
Nilifeel poa and then tuseme tu ni venye nilikuwa nimejigroom, mi nilikuwa mtrue, ile kukuwa true kabisa. Though for her support nilifeel tu she's the best, atani understand na tunaweza work out things pamoja zikuwe for the best of ourselves.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na amesema saa zingine because him being a young gentleman, saa zingine a lady can feel like, hey, pengine akona mrembo mwingine pahali. Do you feel like that sometimes?
Naonanga hivyo juu sometimes anakuanga busy sana na kazi.
Unaonanga hivyo?
Kuna time alikuwa anafuatilia cash flows kwa business yao, so alikuwa anapigiwa sana na entrepreneurs. Unapata hadi saa 7 ya usiku kuna missed call, so venye anafanyanga anazimanga hiyo simu ama anaweka silent, anaweka kwa sitting, hatutasikia ikipigwa, so atapata tu hizo nini asubuhi, na hiyo itakuwa imenidisturb sana na confidence tu itakuwa tu sawa.
Itakuwa tu sawa. So kuna times zingine ulikuwa una feel ni kama hey, huyu pengine anaweza kuwa na mtu mwingine.
Mpaka sometimes namuuliza wanakupigia simu ni kina nani, wawezi jua ni usiku na uko na bibi, so sikuwa comfortable na hizo simu zake za usiku, so hata yeye akaona ni vizuri anaweka simu silent, alafu anapeleka kwa sitting, so inalala huko asubuhi ndio anapata hizo missed calls, then anawa call back juu ni kazi, bado angeacha.
Ni kina nani? Wow, okay. Well, stick around, dear viewer, because after the break, Seth atamwambia bibi yake his thoughts about kenye Regina mwenyewe amesema. And then there's a song anakwanga akimwimbia, we shall get to hear anamwambiaje. Stay tuned to Decoded.